Hadithi inaanzia siku tulivu kabisa. Tunaanza kwa bimdada anatambulika kwa jina la Kavita. Alikuwepo ndani ya pati moja ambayo hakika ukimtazama utadhani kama vile alikuwa ni mfanyakazi. Kavita kipindi ambacho alikuwa anazunguka huku na kule, anamkuta mume wake Viki akiwa yupo pamoja na bimdada mwingine. Kavita anashtuka sana, lakini mume alikuwa wala hajigusi wala kushangaa. Halo. Kavita anaondoka akiwa kaumia, lakini watu ndani ya hili eneo walikuwa wanamchukulia sana poa bimdada, wanadai ya kwamba shoka la shamba halikati mti mjini. Sasa bimdada akawa anashangaa jinsi ambavyo hawa walimbwende walivyokuwa wanajisifu, mwingine anajisifia kucha nzuri alizonazo, ikiwemo pia hata mwanamke ambaye alikuwa akamkuta yeye akitembea pamoja na mume wake. Kavita anauliza wanadada, je, urembo mwanamke ni kitu cha kujivunia? Wanamcheka sana, lakini pia wanasema hebu ngoja tumuulize Viki, je, ni lazima mwanamke akawa mrembo? Viki anatazama kifua cha mwanamke ambaye alikuwa akatoka kufanya naye mavituzi, kisha anatazama upande wa mbele na kusema ya kwamba urembo na uzuri kwa mwanamke sio dhambi, kama ni kitu ambacho amejaliwa haina shida. Halo, haya ni maneno ya kuumiza sana, lakini Kavita leo akavunja ukimya na kusema ya kwamba hebu ngojeni niwapeni hadithi. Tunarudi miaka michache iliyopita, tunakutana na bimdada anayetambulika kwa jina la Smita. Huyu ni Kavita wa zamani ambaye alikuwa anaitwa jina la Smita. Bimdada anadai tokea kipindi ambacho alipokuwa mtoto mdogo wazazi wake walimueleza akihitaji kuishi maisha mazuri inabidi atafute mwanaume wa kumuoa, lakini pia awe mwanamke anayejali sana familia yake. Smita alikuwa ni mwanamke ambaye ni msomi, lakini pia alikuwa ni mwanamke anayependa sana mazingira, ikiwemo pia kuitunza miti. Baba yake alifariki, lakini akamwachia nyumba mbili, ikiwemo hii ambayo anaishi yeye pamoja na familia yake, lakini pia akafanikiwa kumwachia rafiki wa karibu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Amali. Mshikaji alikuwa ni giant mmoja anayependa sana maua, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anampatia sana msaada bimdada. Kwa ufupi alikuwa ni mshikaji wa karibu sana na Smita. Bimdada alikuwa akaolewa na mwamba anayetambulika kwa jina la Pankaj. Mshikaji alikuwa anasumbuliwa na pumu, lakini alikuwa ni mlevi sana, ikiwemo pia ni mcheza kamali maarufu. Maisha haya ya ovyo ovyo bwana akampelekea kuwa anadaiwa deni kubwa sana na mwamba anayetambulika kwa jina la Gajendra. Mshikaji leo anaitwa ofisini, anaelezwa bwana, bosi wangu ninakudai zaidi ya kiasi cha rupia milioni 2. Gajendra anamweleza mshikaji, haina haja ya kunilipa hizo pesa, bali nahitaji uniuzie eneo ambalo linapatikana Moradabad. Hili ni eneo ambalo lilikuwa ni la mke wake na hata nyumba anaoishi wao ilikuwa ni ya mke wake ambao alikuwa akaachiwa na baba yake. Pankaji anaondoka akiwa na hasira sana, anafika nyumbani anambembeleza mke wake wajaribu kuiuza ile nyumba ambayo alikuwa ameachiwa na baba mkwe, lakini dada anakataa, anamweleza mshikaji ya kwamba pesa zote ambazo baba alikuwa akatuachia tumezitumia vibaya, mpaka sasa tuna kitu bwana, hivyo siwezi nikafanya jambo kama hilo. Pankaji anaondoka akiwa kamaindi sana. Asubuhi na mapema, bimdada Smita, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na majukumu yake kama kawaida, anapigiwa simu na shangazi yake, anaelezwa mdogo wako amepata kazi kwenye mji wa Fusagrati. Sasa bimdada kwa kuwa alikuwa anaishi ndani ya hili eneo akasema ya kwamba anti, usijali, nitampokea, nitaishi naye mpaka pale ambapo atakapojipata. Pankaji baada ya kurudi wakati wa jioni anaelekea stesheni kwa lengo la kwenda kumpokea shemeji yake. Anafika anakutana na mrembo anayetambulika kwa jina la Shali. Dada alikuwa ni mrembo, lakini pia Pankaji baada ya kumwona bimdada akapigwa na mshangao mkubwa, ungwana macho yakawa yamemtoka, akasahau kabisa ya kwamba huyu alikuwa ni shemeji yake. Alo, anamchukua anapeleka magetoni, lakini pia macho yake yalikuwa hayaondoki kwenye uso wa bimdada Shali. Smita alikuwa hatambui kabisa hiki kitu, lakini wakati wa jioni bimdada koo lake likawa linawasha, akawa anahitaji kuimba. Anaingiza mkono kwenye begi kwa lengo la kutoa gitaa, lakini Pankaji akaonekana kukasirishwa na hili jambo. Bimdada akaondoka akaelekea msalani kwenda kumaliza haja zake. Haya ni maisha ya kila siku kwa bimdada Smita, yani alikuwa hapatiwi kabisa huduma kama hii. Halo, jambo kama hili linaumiza sana, omba isikukute. Upande wa pili wa shilingi tunakutana na askari anayetambulika kwa jina la Ratani. Huyu jamaa bwana alikuwa anapenda sana pesa, yaani katika maisha yake yeye pesa iko mbele. Ukimwambia ya kwamba pesa haina umuhimu wowote anaweza akakulamba makofi, lakini pia alikuwa anapokea rushwa kutoka kwa Gajendra. Japokuwa alikuwa anaishi kwa baba na mama, mtu huyu alikuwa anatafuta pesa kwa udi na uvumba ili aje kuishi maisha ya kifahari, lakini pia kuoa mwanamke ambaye alikuwa ni mwigizaji ama alikuwa ni mrembo. Ratani leo katika kuzunguka kwake uso kwa uso anakutana na bimdada Shalu, anafanikiwa kumpatia lifti, lakini pia stori za hapa na pale zinapelekea bimdada Shalu kumwachia namba ya simu mshikaji na kumweleza nipigie muda wowote ili tuwe tunapiga mastori. Smita alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda sana kulima bustani, lakini pia alikuwa anapenda mazingira. Kwa bimdada Shalu yeye muda wote alikuwa yupo bize na urembo.
Yaani anaangalia kucha zake, hata kama ukimwambia achume mboga anadai ya kwamba vidole vyake vitachafuka. Smita alijua ndani ya nyumba amemleta ndugu, kumbe bwana alikuwa anaishi na nyoka, kwani mazoea baina ya Shalu pamoja na shemeji yake Pankaji yalianza taratibu sana mithili ya mwendo wa kinyonga, lakini hatimaye akawa anapiga mitoko ya usiku. Japokuwa makutano yao yalianzia barabarani, lakini pia makutano yao yakahamia ndani ya nyumba za wageni ama gesti. Halo, shemeji pamoja na Pankaji leo wakapakuana, lakini pia bimdada alionekana kuwa ni professional sana, kwani alikuwa anacheza timu zote mbili, timu Pankaji pamoja na Ratan. Kuna muda mwingine alikuwa anaenda kwa yule askari polisi, wanakutana wanapiga stori mbili tatu, hivyo askari akawa anatambua ya kwamba bimdada alikuwa anampenda, basi na kujua kwamba bimdada alikuwa anamtumia tu kula maukoto na yeye alikuwa anaenda kupumzika kwenye kifua cha shemeji yake Pankaji. Mashemeji yao bwana, mapenzi akawa ni motomoto, akawa anampeleka kwenda kununua nguo za gharama, yani anamnunulia nguo yenye thamani ya rupia 2500. Kwa mke wake anafanya tofauti, anampelekea nguo yenye thamani ya chini kabisa, yani rupia 250. Halo, hii inaumiza sana. Smita alikuwa haelewi ni kitu gani kinachoendelea katika maisha yake, lakini Waswahili walisema ya kwamba za mwizi huwa ni 40. Siku moja bimdada akawahi kurudi majumbani bwana. Baada ya kufika anamkuta Pankaji pamoja na mdogo wake wakiwa wanafanya mavitus. Hakika Smita aliumia sana, akawa anajiuliza mwanaume aliyempenda aliyemwita wa kwake leo anaenda kula tunda la mdogo wake. Halo, hata kama maonevu huwa hayapo kama hivi, bimdada maumivu yalikuwa ni makubwa sana, kwani anawaza mara nyingi yeye huwa anapiga mkono, mshikaji huwa anadai amechoka, kumbe huduma huwa anaipeleka sehemu nyingine. Halo, anaamua kukumbatia mti na kujiachia, kwani endapo mwanadamu asiposikiliza maumivu yako na machungu, basi tafuta sehemu iliyotulia, lia sana, lia sana uchungu ulionao ndani ya moyo wako, hakikisha usibaki nao. Kitu hiki kitakusaidia angalau kidogo kutuliza maumivu pamoja na akili yako. Pankaji upendo kwa Smita ukazidi kupungua kila itwapo leo. Katika siku yake ya kuzaliwa bwana anamkatia bimdada bonge moja la keki ili aweze kulila mwenyewe, lakini kwa Shalu akamkatia kakeki kadogo akamlisha, na yeye bimdada akamlisha mshikaji. Hakika bwana walionyesha mapenzi ambayo hata majirani wenyewe wakawa wanashangaa hawa ni mashemeji wa aina gani. Jirani mmoja anamfuata Smita na kumweleza kwa kile nilichokiona baina ya Pankaji pamoja na mdogo wako, inaonekana kuna kitu ambacho hakipo sawasawa. Halo, hii ni hatari. Lakini Smita akaamua yeye kukaa zake kimya, kujibu jambo lolote, japokuwa alikuwa na ufahamu kweli mzima, lakini yale maumivu akaamua kuyachimbia ndani ya moyo wake. Lakini kama kawaida, kipindi ambacho maumivu yalipokuwa makubwa sana, alikuwa anaelekea katikati ya miti yake, analia kwa uchungu mkubwa. Aliona ni bora aliye mbele ya miti kuliko wanadamu. Katikati ya usiku, Shalu anapigiwa simu na mama yake, anaelezwa, mwanangu, kwa umri ulionao kwa sasa, ninakuomba utafute mtu ili uweze kufunga naye ndoa, sitaji uishi single mpaka maisha yako yote. Shalu anakata simu kwa hasira, kwani kwa sasa alikuwa hahitaji kuolewa na mwanaume yoyote zaidi ya mume wa dada yake. Halo, hii ni hatari. Shalu anaamua kumtumia shemeji yake picha ya mitego. Pankaji baada ya kuitazama anatoka kwa lengo la kwenda kubonyeza, lakini bimdada alikuwa kashashtukia mchezo mzima. Anamfuata mshikaji kwa nyuma na kumweleza, je, kuna kitu gani unachotaka nikusaidie? Muungwana kwa aibu akasema anahitaji kunywa maji. Halo, Shalu akaamua kufunga mlango, akaona hakika leo dili limeharibika. Pankaji leo anapiga pombe kwa uchungu mkubwa pamoja na maumivu, kwani kwa sasa alikuwepo njia panda, haelewi kati ya shemeji yake na mke wake amchague nani. Ni sawa alishamuoa mke wake, lakini utamu ambao alikuwa anaupata kwa shemeji, hakika alikuwa anaona huu ulikuwa ni wa high level. Halo, muungwana anaondoka akiwa anayumba mpaka kwa Gajendra, anaenda kumweleza, ukihitaji mimi nikupatie nyumba Moradabi, inabidi ufanye kazi ya kwenda kumuua mke wangu, kwani yeye ndiyo kizuizi kikubwa. Kipindi ambacho alikuwa anaongea haya maneno, mshikaji alikuwa anatambulika kwa jina la Amali alikuwa anasikia kila kitu. Anamwita bimdada Smita na kumweleza kila kitu juu ya mipango ambayo mume wake alikuwa kaipanga pamoja na Gajendra, lakini pia anamweleza inabidi kwa sasa uwe ni mwanamke shupavu, lakini pia uwe ni mkimya sana na uwe makini juu ya yale mambo ambayo unaenda kuyafanya, na mimi ninaamini wewe ni mwanamke shupavu, lakini pia ni mwenye akili nyingi. Smita anaumia sana mwanaume aliyelala naye kitanda kimoja, mwanaume aliyempenda na kumpatia moyo wake, leo anaweka mipango ya kumuua. Kumsaliti kwa kutembea na mdogo wake ameona haitoshi, lakini pia ameweka tena mipango mingine ya kuendelea kuumiza moyo wake, ikiwemo pia kuondoa maisha yake.
Halo, omba isikukute. Kuna watu wanapitia mateso mengi sana ndani ya ndoa. Pankaji leo anamweleza mke wake, mimi ninaondoka, naondoka kabisa ndani ya huu mji, hivyo nitachelewa kurudi, lakini kuna watu leo jioni saa 12:30 wataleta pesa, hivyo hakikisha uwepo nyumbani katika huo wakati. Pankaji anaondoka, lakini pia Shalu kipindi ambacho alikuwa anatoka, bimdada anampatia chakula na kumweleza hakikisha hicho chakula unakula, ninakusihi sana, hakikisha hicho chakula unakula wakati wa mchana. Halo, kuna kitu gani ambacho Smita alikuwa akaweka ndani ya chakula? Mbona anamsisitiza sana? Halo, ngoja tuone. Shalu baada ya kuondoka, jua halikuzama, bimdada anarudi nyumbani, anadai ya kwamba tumbo lake limeharibika, anaharisha sio mchezo. Anaelekea upande wa msalani, lakini baada ya kutoka anaelezwa na bimdada ya kwamba yeye anaondoka kuelekea katika shughuli ya rafiki yake, hivyo anamwomba Shalu akae ndani ya hili eneo asije akaondoka, kwani anadai kuna watu ambao wataleta pesa za Pankaji saa 12:30 jioni. Pati ilikuwa ni pambe, bimdada alinjoi, lakini pia baada ya kurudi nyumbani hali ikawa ni mbaya zaidi, kwani alikuta mme wake pamoja na bimdada walishapoteza maisha. Dada akaumia, akawa anajiuliza ni mtu gani aliyefanya haya majambo, lakini pia kwa mtaalamu wetu Ratani naye akawa anaumia. Mwanamke aliyempenda na kutamani kufunga naye ndoa amepoteza maisha. Halo, hana kumbukumbu zozote nzito ambazo aliwahi kufanya na huyu mdada zaidi ya picha ambayo walipiga naye. Leo mmoja kati ya askari mwenzake anamuaga, anamweleza anaelekea mjini, kuna harusi ya dada yake anahitaji sana kwenda kushuhudia, lakini pia anamweleza Ratani baada ya kumaliza hii kesi naye aje mjini ili waweze kushuhudia wote dada yake kipindi ambacho alikuwa anaolewa. Ratani akatamani sana kufahamu ni nani ambaye alifanya haya mauaji. Bwana, safari inampeleka mpaka kwa Gajendra, lakini baada ya kufika muungwana anamueleza ni kweli yeye alikuwa kaongea na mtaalamu wetu Pankaji aende akafanya kazi ya kwenda kumuua mke wake ili apatiwe nyumba ambayo ilikuwepo Moradabad. Hivyo anamweleza mshikaji kwa kuwa Pankaji naye ameweza kufariki na hatufahamu ni nani ambaye amefanya haya mauaji, kwani vijana wake walifanya kazi ya kumuua mwanamke pekee. Anapatia kazi askari, endapo akifanikiwa kuweza kumpata muuaji aliyefanya kazi ya kumwangamiza Pankaji, lakini pia akifanikiwa kumkabidhi mikataba ya nyumba iliyokuwa inapatikana Moradabad, basi atampatia kiasi cha pesa rupia milioni 3. Ratani akaona huu ndio wakati wa kuwa tajiri. Anapiga simu makao makuu na kueleza hii kesi ni ngumu, kila anapofanya uchunguzi mwisho wa siku huwa ni dead end. Kesi inafungwa, lakini upande wa nyuma yeye akaendelea kufanya uchunguzi taratibu. Lengo lake ni kuweza kufahamu ni nani aliyefanya haya mauaji, lakini pia kupata mikataba ya nyumba iliyokuwepo Moradabad. Aliamini endapo akifanya hivyo basi ndoto zake za kuwa tajiri zitakamilika. Muungwana baada ya kukamilisha uchunguzi wake na kupata ushahidi wote, anampigia simu rafiki yake na kumweleza hakika kuna jambo ambalo ninahitaji niweze kulifanya, na baada tu ya kulimaliza basi nitakuja ndani ya hili eneo ili tuweze kusherekea harusi ya dada yako, lakini pia ninaomba nikija unikutanishe na msichana mrembo sana, kwani nitakuwa nina pesa za kutosha. Sasa muuaji atakuwa ni nani? Alo, sisi bado hatujafahamu, lakini Ratani safari inampeleka mpaka kwa bimdada Smita na kumweleza yeye ndio amefanya kazi ya kumwangamiza Pankaji. Anamweleza kwamba siku ile ulibloku namba ya Pankaji kwenye simu ya Shalu, lakini pia ukaenda kubloku namba ya Shalu kwenye simu ya Pankaji ili watu hawa wawili wasiwasiliane, lakini pia ukafanya kazi ya kumwekea dawa ya kuharisha bimdada Shalu ili awahi kurudi nyumbani na wewe uondoke ndani ya hili eneo, kwa sababu ulikuwa tayari umeshatambua ya kwamba mume wako alikuwa kaandaa watu ili waje wakuangamize. Jamaa anamweleza ndani ya hii kesi huwezi ukatoboa, kwani hapa kuna ushahidi wa picha unaoonyesha mara ya kwanza ulipoingia ndani ya sherehe ulikuwa na nguo ambayo ilikuwa na rangi iliyoiva zaidi, na mara ya pili ulivyoingia ndani ya sherehe inaonyesha kwamba ulikuwa na nguo ambayo rangi yake ilikuwa imefifia kidogo, yani imepauka. Mshikaji anamweleza kwa hatua inaonyesha katikati ya sherehe uliondoka ukarudi nyumbani, na baada ya kukuta mdogo wako amefariki ukajificha, lakini mume wako baada ya kufika akapatwa na mshtuko wa moyo ambao ukampelekea kupoteza maisha. Ni maelezo ambayo afande anadai ameyapata, lakini swali la kujiuliza, Pankaji anaonekana naye alipigwa beto. Je, ni nani ambaye alimpiga beto la kifua? Halo, hicho ni kitendawili ambacho askari polisi alikuwa bado hajang'amua. Ratani anamweleza Smita kwamba anampatia siku 4 alete hati miliki za nyumba ambayo inapatikana Moradabad, na endapo zikipita hajaleta ama akijaribu kufanya jambo lolote la ujinga, basi atachukua ushahidi pamoja na kesi aipeleke mahakamani. Mali leo anamleta profesa na kumweleza bimdada kwamba huyu ni jamaa ambaye atainunua hii nyumba pamoja na hili eneo, kwani ni mtu pia ambaye anapenda sana mazingira pamoja na miti, kwani Smita kwa sasa alishaona maisha ndani ya huu mji yamemshinda.
Ndani hizi siku 4 bimdada akawa anakutana na wanasheria mbalimbali ili kuweza kusafirisha umiliki wa ile nyumba ya Moradabad kwenda kwa mtaalamu wetu Ratan. Siku 4 zinafika, muungwana leo anavaa pamba kali pamoja na begi, anawaaga familia yake, anawaeleza kwamba e bwana, ninaelekea mjini na baada ya kurudi nitahakikisha ninarudi na mwanamke mrembo. Anaondoka kwa matambo, anaona kwamba leo ilikuwa ni siku ya kwenda kupiga pesa. Safari inampeleka mpaka kwa bimdada Smita. Dada anampokea vizuri, anamwambia muungwana karibu chai, lakini mwamba akadhani ya kwamba huenda ikawa ina sumu, anakataa. Ratan anachukua mkataba, anaanza kusoma, anachukua kidole chake analamba ulimi ili aweze kufungua sehemu nyingine. Dada anamwangalia tu, bwana mshikaji, ghafla akaanza kutikisika, mdomo unaenda upande. Kumbe bimdade bwana alikuwa akapaka sumu pembezoni mwa karatasi ili mshikaji akija akilamba tu bwana na yeye kiwe kimemlamba. Alo, kweli tamani mbaya. Ratani anashekisheki kama Michael Jackson, lakini bimdada anapiga nne, anachukua chai anakunywa taratibu kabisa. Mahali anafika anamkabidhi bimdada begi la pesa, anamweleza hizi ni rupia milioni 6.4 ambazo profesa ameweza kulipa ili kuinunua hii nyumba. Lakini pia bimdada anaamua kuchukua ule mkataba kutoka kwa mtaalamu wetu Ratani, anaenda kutia moto. Hakika mshikaji anafanyiwa unyama, huku yeye akiwa anajitazama, hana lolote la kuweza kufanya ili kujitetea. Hakika Waswahili walisema kwamba tamani mbaya, leo kimemlamba mtaalamu wetu Ratani. Alo, usimfanyie ubaya mtu usiyemjua wala usimchukulie poa mtu unayemuonaona kila siku mitaani. You never know mtu ana uwezo kiasi gani wa kukufanya jambo baya. Dada anachoma kila kitu ikiwemo pia ule mkataba na kisha anapanda treni kuondoka ndani ya hili eneo. Hii ni hadithi ambayo waungwana walikuwa wanasimuliwa pasina kujua kwamba bimdada alikuwa anasimulia hadithi ambayo ilikuwa ni ya kwake. Waungwana wanasema ya kwamba sasa mbona hatujafahamu huyo Pankaji ni nani ambaye alimpiga beto la kifua. Dada anaeleza kwamba siku ile mume wake baada ya kufika, kwa kuwa naye alikuwa anasumbuliwa na pumu, Smita alichokifanya ni kuweza kumnyima kile kidude ambacho kilikuwa kinamsaidia kuweza kupumua, na kipindi ambacho mume wake alipozidiwa kuweza kukosa pumzi, ndiyo hiyo nafasi Smita aliyoitumia kuweza kumkandamizia beto la kifua, na stori yake ikaishia hapo. Halo Maslay Queen wanashangaa, lakini moja kati ya mshikaji anasema kwamba bwana, hiyo story nishawahi kuisikia, mbona ilitokea Chapraula na wala haikutokea Fulusagati. Viki anashtuka sana sababu mke wake alikutana naye Chapraula, lakini pia binti Kavita kipindi ambacho alikuwa anakutana naye alikuwa kabeba begi ambalo ndani yake kulikuwa kuna kiasi cha rupia milioni 6.4. Viki anashtuka sana, anaona kwa haya ambayo nilikuwa nimemfanyia mke wangu kweli nitapona jamani? Anamwambia bwana mama Chanja tuondoke. Kipindi ambacho alikuwa anatoka bimdada anafanikiwa kumuona yule askari ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu na mtaalamu wetu Ratani, lakini kipindi ambacho yeye alikuwa anapita muungwana alikuwa anaokota matunda. Viki anafika nyumbani anamweleza mke wake, je, hem niambie hiyo hadithi ulionielezea ni wewe kweli ama ni hadithi ya mtu mwingine? Kavita anamweleza Viki, e bwana usijali, hebu kunywa chai yako inapoa. Ghafla anaelezwa kuna mtu ambaye anahitaji kukuona. Kavita baada ya kutoka upande wa nje uso kwa uso anakutana na Mali, alikuwa akamletea maua yenye sumu. Anamweleza bimdada, ni siku nyingi sana hatujaonana, nimekuja kukusalimia. Halo, kwa wale waungwana wa kazi tunaelewa kabisa bwana Viki sidhani kama siku ya kesho jua ataliona. Naweza kusema kwamba Viki atakuwa kachuma kile alichokipanda kama jinsi Pankaji alivyokuwa kakichuma. Halo. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho hadithi yetu, lakini kama umeipenda video hii na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyonyooka na kupoa kama hivi kila siku.